السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akibainisha uhakika ambao umepotea katika akili za wengi katika watu katika huu ulimwengu, atutajia katika kitabu chake jambo ambalo hakuna yoyote katika viumbe isipokuwa atalipitia. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi mahma kanat, vile itakavyokuwa hiyo nafsi lazima itaonja mauti. Waliondoka mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, wakaondoka wengi katika wabora wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, na kila mmoja wetu jambo hili atalipitia. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama, na hakika si vinginevyo kila mmoja wenu atalipwa kikamilifu kwa matendo yake aliyoyafanya hapa duniani. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, basi yule atakayewekwa mbali na moto wa jahannam akaingizwa kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo, basi huyu ndiye aliyefaulu kwa kupata kile anachokipenda na kuepushwa na kile anachokiogopa. Kwa mwenye akili atajiandaa kwa ajili ya akhira yake kwa kutenda mema na kujiepusha na maovu ili apate kufaulu. Ibadallah, mu'minu ali Fir'aun akiwapa nasaha watu wake awaambia, wa ya qaumi ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa' wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa', enyi watu wangu, hakika hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe ambayo itakatika, wala haitadumu kwa yoyote. Na latosheleza hilo kumfanya aliye na akili kujiandaa kwa ajili ya nyumba atakayokaa milele. Wa innal akhirata hiya darul qarar, akhira ndiyo nyumba watu watakaokaa milele. Kwa hiyo tusishughulishwe na dunia tukasahau iko siku tutakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ila rabbika arruj'a. Ni wakfa muhimu sana. Wakati wowote unaposikia habari za mtu kuondoka duniani, kumbuka maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna atakayeepuka mauti. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatueleza katika hadithi iliyosihi kutoka kwake fadhila kubwa ya kutafuta ilmu na fadhila kubwa ya wanawavyuoni. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadla ya talib alilm asema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yoyote anayefuata njia ya kwenda kutafuta ilmu iliyo na manfaa, ilmu ya qala Allahu qala rasuluhu, ili aitendee kazi katika maisha yake, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, jaza yake Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia njia ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kupata tabu kesho akhira. Wa innal malaikata latad'u ajnihataha ridan li talibil ilm, na malaika huweka mbawa zao chini akapita juu yake talib ilm, au hushuka wakakunja mbawa zao kwa heshima ya kile anachokitafuta talib ilm. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kueleza fadhila kubwa ya yule talib ilm, kisha akaeleza fadhila kubwa ya wanachuoni, fadhila kubwa sana ya wanawavyuoni. Akaieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, wa innal ulama la yastaghfiru lahum man fi samawati wa man fi al-ard wal hitanu fi jawfi al-ma, na wanawavyuoni ni wenye kuombewa istighfar na vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni. Ibadallah, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja na samaki ndani ya maji kwa athari kubwa nzuri ya mwanawachuoni ni wenye kuwaombea wanawavyuoni istighfar. Ibadallah, isiwe samaki atakuwa na akili kuliko wewe mwanadamu, atambua na kujua fadhila ya mwanawachuoni mpaka kufikia kumwombea istighfar. Wa kam minan nasi alyawm, wangapi katika watu leo hufa na kuondoka wanawavyuoni katika hii ardhi na habari hawanazo. Bali usishangae ukawakuta wamzungumza vibaya yule mwanawachuoni, akawa samaki amekuwa na akili leo kuliko mwanadamu. Wa inna fadla al-alimi ala al-abidi kafadli al-qamari laylata al-badri ala sa'iri al-kawakib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, na fadhila ya mwanawachuoni anayetendea kazi ilmu yake juu ya yule anayefanya ibada aliyekuwa na ilmu za msingi tu za ibada yake, mfano wake ni kama mwezi unapotimia juu ya bakia za nyota katika usiku kama ule. Manfaa ya mwanawachuoni ni makubwa mno. Wa innal ulama warathatul anbiya, na wanawavyuoni ni warithi wa mitume.
Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama wa innama warathu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Rawahu Abu Daud wa ghayruhu. Wanawavyuoni ni warithi wa mitume kwa sababu wanachokifikisha ni ilmu waliiacha mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kwa sababu mitume hawakurithisha watu dunia dirham wala dinar, bali wamerithisha watu ilmu kwa kadri ya vile unavyochukua katika ilmu ya mitume wa Allah ndivyo uliopata nasibu kubwa ya urathi wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Fa subhanallah, ni fadhila kubwa iliyoje hawa wanawavyuoni, wakatambulika fadhila yao hata na wanyama. Na ni juu yetu sisi wanadamu kutambua hilo na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwashukuru wanawavyuoni kwa kazi kubwa wanaoifanya. Fala naqulu lahum illa jazahum Allahu anna khayra aljazaa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، kuondokewa umma na mwanawachuoni hakika ni ufa mpana ambao hakuna yoyote anayeweza kuuziba. يقول الحسن البصري رحمه الله تعالى: موت العالم ثلمة في الإسلام لا يصدها شيء ما اختلف الليل والنهار. Kifo cha mwanawachuoni ni ufa mkubwa, ni pengo kubwa katika Uislamu. Hakuna chochote kinachoweza kuziba pengo hilo, upishane usiku na mchana. Ibadallah, tumeondokewa na mwanachuoni mkubwa sana katika huu ulimwengu, الشيخ ربيع بن هادي المدخلي رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. موت العالم ثلمة في الإسلام لا يصدها شيء ما اختلف الليل والنهار. عباد الله، kila mwanawachuoni anayetuondokea katika huu ulimwengu, na ni wangapi katika wanawavyuoni katika miaka hii michache wametuondokea, ni alama katika alama za kukaribia kiyama. Na hili latupelekea sisi wanafunzi kufanya bidii katika kutafuta ilmu kwa wale waliobakia katika wanawavyuoni kabla ya kuondoka, kwa sababu kila anapoondoka mwanawachuoni ni ilmu imetuondokea katika huu ulimwengu, na watu wasipoitafuta hii ilmu watabakia katika ujinga, hawajui namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الناس، وإنما يقبض العلم بقبض العلماء. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuwapokonya watu katika vifua vyao. Halali mtu akiwa na ilmu akiamka ni mjinga, la. Wa inma yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama. Allah huichukua ilmu katika huu ulimwengu kwa kuwaondoa wanawavyuoni. Hatta idha lam yubqi aliman, itafikia zama Allah subhanahu wa ta'ala hatabakisha mwanachuoni hata mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, wakati huo watu wajinga ndio watafanywa viongozi na watu watarejea kwao kama kwamba ni wanawavyuoni. Na hilo ni jambo ambalo leo twaliona kwa macho yetu. Ni wangapi katika watu ambao hawana maana katika ilmu, lakini leo wakatangulizwa mbele, na hawa ndio wakawa na jur'a, kwa sababu asiyekuwa na ilmu hamchi Allah subhanahu wa ta'ala.
Fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, muttafaqun alayh. Hawa watu wataulizwa maswali katika dini ya Allah, na kwa sababu ya jahal waliokuwa nayo, kutotambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutotambua hatari ya kutoa maneno katika dini ya Allah bila ilmu, faaftau bighairi ilm, watawajibu watu maswali wanaowauliza bila ilm, fadallu wa adallu, wao wenyewe watapotea na kuwapoteza wengine. Ibadallah, kabla haijafikia huko, waliobakia katika wanawavyuoni wetu tuwaheshimu, tujibidiishe katika kutafuta ilmu. Na kuna jambo muhimu ibadallah, ahla sunna tuchungeni sana na talbisi ya ahli albid'a. Tizama leo katika ulimwengu ni wangapi walikuwa wakimtusi Sheikh Rabi' rahimahullah, wakimuita kila aina ya majina, kadhiban wazura, lakini alipofariki, kwa sababu wengi katika awam hupelekwa na awatif, na anapofariki mtu humwonea huruma. Leo utawakuta ahlul bid'ah wakijinasibisha na mwanawachuoni huyu, na walikuwa mbali kabisa na maelekezo waliokuwa wakiyatoa kwa dalili ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fantabihu barakallahu fikum, la yakhda'annakum haula, wasije wakawahadaa watu hawa kujinasibisha na mwanawachuoni, na wakati kabla ya hapo walikuwa wakiwatusi, na hata baada ya kujinasibisha na wao hutawakuta ni wenye kufuata na kusoma ilmu walioiacha. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lishaykh Rabi' wa an yarhamahu wa yaskinahu al-firdaus al-a'la, walhamdulillahi rabbil alamin.